Halmashauri ya kijiji cha Masungo Jackson Mchalo akaniambia huku kuna watu wanakata miti, mwenyekiti, taarifa unayo? Nikamwambia taarifa mimi sina kwamba kuna miti inakatwa. Basi kabidi nitoke kule nije nishuhudie miti inayokatwa. Nilipofika huku nikawakuta wale watu wanakata, walikuwa wana chenzo. Nikawauliza kwa nini mnakata miti? Akasema bwana mwenyekiti, tunakata miti ambayo iko kwenye laini kubwa. Na ni kweli nilivyoona ni watu wa TANESCO. Nikasema haina shida, nilijua labda kuna watu wanakata tu miti ovyo. Ndio nikakagua hii miti ambayo imekatwa na mingine iko kwa mbele huko. Lakini sasa kuna miti hii hapa imeangukia barabarani, imeziba barabara. Ndio tukawasiliana sasa na wajumbe wa halmashauri ya kijiji kwamba ile miti inabidi itolewe sasa kwenye barabara. Itolewe kwenye barabara, ikiwezekana kama tutapata mtu ambaye wa kufyatua tofali basi tumuuzie ili tupate hela ya kuongezea kwenye mambo yetu ya maendeleo. Tukawapata vijana wawili waje waikate miti ile kwa ajili ya kuisogeza barabara, ambayo barabara ni hiyo hapo imepita hapo. Wale vijana walivyokuja wakaanza kukata hiyo miti, wakanipigia simu kwamba mwenyekiti, kuna mama alikuwa anapita lakini wametupigia umwano, sasa watu wanakuja wengi. Kwa hiyo hali yetu ya usalama inaonekana inakuwa ni ndogo. Nikamwambia basi kama wanakuja hapo kwenye eneo hilo tokeni. Na mimi sasa nikawa nashuka, akasema wamekuja wengi sana mwenyekiti, hatuelewi kinachoendelea kabisa. Sasa niondoke kule sasa. Nilivyokuja kweli nikawakuta wale vijana wapo salama, lakini sasa vurugu zikawa zinaendelea. Sasa wale walishadhamiria leo kuleta vurugu kwenye eneo hili, yani walipanga wao sasa miti hii waikate waiondoe. Walikuwa wengi, akiwemo huyo Douglas Ngobei.
Yupi?
Huyo Douglas Ngobei ni huyo hapo ambaye anabonyeza bonyeza simu, alikuwa na shoka lake.
Mkuu wa wilaya Kilosa Shaka Hamdu Shaka anasema hataki mazoea kwenye suala la amani, ambapo amewakamata wachochezi 6 wa uvunjifu wa amani katika kijiji cha Kilosa mkoani Morogoro. Akizungumza na wananchi katika mkutano wa kijiji huko Kilosa, kata ya Mtumbatu mkoani Morogoro, mkuu wa wilaya Kilosa Shaka Hamdu Shaka anasema hakubali kuvunjiwa amani na kusababisha mapigano katika vijiji ndani ya wilaya Kilosa.
Kwamba kuna taharuki imetokea na kuna watu wawili wamejeruhiwa baada ya vurugu ambazo zimejitokeza asubuhi ya leo. Na niwaambie kwamba mpaka mmeona tumekuja, basi jueni kwamba serikali hii iko makini kweli kweli, kwa sababu kwa muda ambao vurugu zimetokea na sisi muda ambao tumefika, nyewe wenyewe mtaona namna gani ambavyo serikali haijalala wala haijasinzia wakati wote katika swala zima la kusimamia amani kwa wananchi wake. Tunaposikia kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, tunaposikia kuna matukio ya uvunjifu wa amani, ndiyo kipaumbele chetu cha kwanza kuhakikisha kwamba wananchi wa wilaya hii, kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo yote ya kiutawala ndani ya wilaya hii kwa namna moja ama nyingine hawaingii kwenye misukosuko yote ya uvunjifu wa amani, kwa sababu amani ndiyo kipaumbele cha taifa letu. Lakini sio kwamba tumekuja kusikiliza kwamba hatujui nini kinachoendelea hapa. Ndio maana nilikuwa nawauliza mara tatu tatu, kwa mawazo yenu na fikra zenu, mnafikiria kwamba tatizo la mgogoro huu uliotengenezwa ni hii miti ambayo imekatwa? Kwa sababu taarifa za asubuhi zilimtuhumu mwenyekiti wa kijiji kwamba vurugu hii imetokea kwa sababu mwenyekiti, wamekuja watu wa TANESCO, watu wa TANESCO wakakata miti, mwenyekiti akauza ile miti, ndio wananchi wamepata hasira, ndio mkaamua kupigana, jambo ambalo sio kweli. Sasa ndugu zangu, tusicheze na amani. Tusicheze na nini? Tusicheze na amani. Watu wamelala majumbani mwao raha mustarehe. Watu wameamka asubuhi wanakwenda kwa shughuli zao za kujitafutia riziki, wanakwenda kwa shughuli zao za uzalishaji mali. Watu wameamka asubuhi wana mipango yao kadhaa. Genge dogo tu linataka kututia kwenye misukosuko, sababu ni genge dogo tu, kwa ubinafsi wao, kwa maslahi yao binafsi, kwa kutokuwa na uchungu na nguvu za wenzao, wataka kuingiza kwenye misukosuko. Niwaombe vijana, niwaombe sana vijana, msikubali kushawishika kwa namna yoyote kuingia kwenye masuala ya uvunjifu wa amani. Niwasihi vijana, kwa sababu ukiangalia haya yaliyotokea leo, vijana ndio mlikuwa mstari wa mbele. Wazee wachache ambao sijui ujana wao waliutumiaje huko, Leo wamekuwa wazee wanataka kuwatumia nyie vijana kama sehemu ya kuwasogeza mbele kwenda kuwatia kwenye misukosuko na majanga. Msikubali kutumika. Msikubali ndugu zangu kutumika.
Tunakushukuru.
Mtakuja kuingia kwenye shida, halafu hawa hamtawaona. Hawa wazee ni wabinafsi, si watu wazuri kwenu, kwa sababu kama wangekuwa wazuri wangewahubiria amani, wangewahubiria umoja, wangewahubiria upendo, wangewahubiria mshikamano. Hawa wengine walikuwa viongozi, mzee alikuwa mwenyekiti wa kitongoji, na hawa wengine wamegombea gombea wote na wakawa viongozi kwenye hichi kitongoji. Sasa leo kulikuwa na kipi wasiyarekebishe wakati huo, waone makosa yamefanyika saizi? Ana vijana, msikubali kushawishika kwa namna yoyote kuingia kwenye masuala ya uvunjifu wa amani.
Ndio, ndio.
Ni wasihi vijana, kwa sababu ukiangalia haya yaliyotokea leo, vijana ndio mlikuwa mstari wa mbele.
Ndio.
Wazee wachache ambao sijui ujana wao waliutumiaje huko, leo wamekuwa wazee wanataka kuwatumia nyie vijana kama sehemu ya kuwasogeza mbele kwenda kuwatia kwenye misukosuko na majanga. Msikubali kutumika. Msikubali ndugu zangu kutumika.
Tunakushukuru.
Mtakuja kuingia kwenye shida, halafu hawa hamtawaona. Hawa wazee ni wabinafsi, si watu wazuri kwenu, kwa sababu kama wangekuwa wazuri wangewahubiria amani, wangewahubiria umoja, wangewahubiria upendo, wangewahubiria mshikamano. Hawa wengine walikuwa viongozi, mzee alikuwa mwenyekiti wa kitongoji, na hawa wengine wamegombea gombea wote na wakawa viongozi kwenye hichi kitongoji. Sasa leo kulikuwa na kipi wasiyarekebishe wakati huo, waone makosa yamefanyika saizi? Mbona kama kweli wana uchungu wakati huo wao walifanya maamuzi, kwa nini hawakurekebisha wakati huo? Lakini tujiulize, pamoja na kama kweli kuna hayo makosa ambayo wanayafanya, wamewaona wao tu, watu wachache ndio wameyaona, nyie mlio wengi hamjaona. Dada ameeleza vizuri sana. Hii ilikuwa kata moja na Mamboya, tukagawanya maeneo ya kiutawala, vijiji na vitongoji vyote vikapitiwa upya, na mlishirikishwa. Taarifa nilizonazo, mlishirikishwa. Kataeni, hamkushirikishwa mliokuwa wakati huo? Ndio, na mkatoa maoni yenu na mkafanya maamuzi haya. Mlimaliza ngazi ya kitongoji, mkaenda ngazi ya kijiji, mkatoka ngazi ya kijiji, mkaenda ngazi ya kata, kata mkapeleka wilaya, wilaya ikapeleka mkoani, RCC ikakaa ya mkoa ikapeleka taifani, na maamuzi yakafanywa. Ni maamuzi sahihi kwa mujibu wa sheria. Mmefanya uchaguzi 2014, mmefanya uchaguzi 2019 na tumefanya uchaguzi 2024. Vipindi vitatu tunafanya uchaguzi. Mwaka jana tukatangaza, jamani, kama kunahitajika kufanya mapitio ya kiutawala kwenye vitongoji na vijiji, tunaomba mawazo yenu. Tumefanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha watu, tupeni mawazo, tupitie tena maeneo ya kiutawala ili kusudi tuwapelekee viongozi wetu ngazi ya juu wafanye maamuzi. Hapa hakukuwa na mapendekezo mapya, kwa maana kwamba tumeridhika na maamuzi ambayo yamefanyika. Sasa hawa nani ambao wao wana akili kubwa zaidi ya watu wote nyinyi hapa, wao wanaona kwamba bado mpaka leo kuna makosa, na kama kuna makosa wanafikiria ni utaratibu gani utakaotumika ili kusahihisha makosa ya kiutawala ambayo yametokea. Sababu kama kulikuwa kuna makosa ya mapitio ya kiutawala, muda ulikuwa mwafaka mwaka jana, tungeweza kusahihisha. Kwa hiyo hawa ni wachochezi, si kama mnanielewa ndugu zangu, hawa ni wachochezi wa uvunjifu, wa kutaka kuleta uvunjifu wa amani na taharuki.
Wa amani.
Na kila anayekuja na lugha ya kwamba eti kuna mgogoro wa mipaka kwenye vijiji hivi na vitongoji hivi, huyo ni mchochezi, hana nia njema na nyinyi. Sasa leo ndio itakuwa mwanzo na leo ndio itakuwa mwisho. Nasemaje? Leo itakuwa mwanzo na leo itakuwa ndio mwisho. Kama kuna watu wana hiyo dhamira mlioniambia kwamba sikumwaga damu, hawatomwaga hata mkojo hapa. Leo ndio mwanzo na leo ndio mwisho. Sio kama tunaelewana? Tutawasaka wote, kila aliyekimbia hapa Maelekezo yangu kwa vyombo vya ulinzi na usalama, tutawasaka kokote ili kukomesha hili genge. Na ninawahakikishia ndugu zangu wananchi, tutalisambaratisha hili genge lote, tutalisambaratisha. Hapa mtaishi kwa amani, mtaishi kwa umoja na mtaishi kwa upendo. Ninyi nyote ni baba mmoja mama mmoja, lazima msimame kwenye upendo.
Kweli kabisa.
Haiwezekani hili genge dogo tu hili likatake kuwavurugia ninyi wote. Leo ndo nawapelekeni salamu kokote waliko. Tunawasaka kuanzia sasa hivi, kila aliyekimbia tutamsaka kokote aliko, na tutawatia, na nakuhakikishieni tutawatia mikononi na tunawafikisha kwa vyombo vya sheria. Tunaanza na hawa watu sita, tunaondoka na hawa watu sita, watakwenda kuvisaidia vyombo vya dola. Tunaondoka na hawa watu sita, hawa watu sita hawa ndio tunaanza nao sasa. Wao watatusaidia na ninyi wananchi, ambao mna taarifa za kutusaidia, chukueni nambari yangu ya simu ni 0654. Nipeni taarifa mimi mwenyewe 0654 65 00 53. Narejea tena 0654 65 00 53. Nipeni taarifa mimi mwenyewe.
Unapata taarifa.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kwa like, share na kucomment. Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.